Ahsan aljaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulihi nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tarehe 1 ya mwezi Januari, dunia huadhimisha sherehe ya mwaka mpya. Kama alivyosema Maalim Ali kwamba leo tuko katika tarehe 2 ya mwezi wa Januari mwaka 2023. Kwa hivyo tumekushauanza mwaka mpya. Hii ni siku inayohesabiwa kuwa tarehe ile siku ya tarehe 1 huwa inahesabika kuwa tarehe ya kwanza ya mwaka mpya wa kalenda ya jua. Inaitwa solar calendar. Kalenda ni nini? Kalenda ni mfumo wa kuhesabu siku ili kubaini miezi na miaka. Na hii hufanyika kwa kuzipa namba au majina saa, siku, majuma, miezi na miaka. Saa huamuliwa kwa mzunguko wa dakika 60 za wakati. Saa 24 hukamilisha mzunguko wa siku moja ambayo kikalenda hujulikana kama tarehe. Katika dunia kuna kalenda za aina nyingi, lakini zilizo maarufu kuliko zote ni aina mbili za kalenda. Kalenda ya jua, yaani solar calendar, na kalenda ya mwezi mwandamo ijulikanayo kama lunar calendar. Aghalabu kalenda huundwa kupitia matukio ya kiasili. Na katika hayo matukio, mienendo ya jua na mwezi ndiyo matukio maarufu katika uundaji wa kalenda. Kalenda husaidia mambo mengi katika maisha yetu, ikiwamo ni pamoja na utunzaji wa marejeo ya kumbukumbu za kihistoria, upangaji wa malengo ya baadaye. Kadhalika husaidia katika kutambua nyakati zihusianazo na mambo mbalimbali ya kiuchumi, kijamii, kitamaduni na hata kidini. Hii ndiyo maana jamii zote zinazojitambua huwa na kalenda zao za matukio ya kwa kila mwaka. Maadhimisho ya sikukuu za kitaifa na kidini, misimu ya kilimo, mavuno na hata ibada, yote hufanyika kwa mujibu wa kalenda. Ingawa tukio la mwaka mpya ni mabadiliko ya nyakati tu, lakini miongoni mwa waumini wa dini mwaka mpya huadhimishwa kama sikukuu ya kidini. Siku ya kuamkia mwaka mpya, waumini hukesha katika majumba yao ya ibada kuomba heri kwa ajili ya mwaka ujao. Hata waumini wa dini za kipagani nao huadhimisha mwaka mpya kwa ibada na matambiko mbalimbali. Katika dunia ya leo, mwaka mpya huadhimishwa kwa matamasha ya sherehe mbalimbali ziambatanazo na ngoma, ulevi wa kila aina na maasi mbalimbali. Jambo ambalo bila shaka si zuri na si jema na si njia ya kuonyesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa umri mpaka ukauona mzunguko mwingine wa mwaka. Tukio hili la mabadiliko ya kawaida ya nyakati limechukuliwa kuwa kama tukio la utambulisho wa imani kwa wanadini wengi. Wapo baadhi ya wanadini waliokwenda mbali zaidi ya kiasi cha kutotambua hata mwaka unaokwenda kwa kalenda fulani iliyo tofauti na mitazamo yao ya kidini. Mathalan, baadhi ya viongozi wa Kiislamu walitumia sehemu kubwa ya mwezi Disemba kuwaasa waumini wao kutojihusisha kabisa na maadhimisho ya mwaka mpya wa Kijiorgia wala kutakiana heri za mwaka huo.
Hatua hii imefanikiwa kwa kiasi fulani kupandikiza chuki za kiimani katika jamii kupitia jambo ambalo halina uhusiano wowote na ibada wala mafundisho ya dini. Kihistoria inathibitika kwamba kalenda ilianza kutumika hata kabla ya ujio wa dini mbalimbali kama kipimo cha nyakati na hesabu za miaka. Kalenda za mwanzo kabisa ziliibuka kupitia ugunduzi wa maandishi zama za kale huko Mashariki ya Kati. Maarufu miongoni mwa kalenda hizo ni pamoja na ile ya Misri ya zama za chuma na ile ya Kibabeli. Katika kipindi kijulikanacho kama Vedic period, yani mwaka 1500 hadi mwaka 900 kabla ya kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam, ndipo kulianza kubuniwa mbinu mpya za kutunza wakati na tarehe mahususi kwa ajili ya ibada na utoaji wa kafara kwa Wahindu. Hivyo kalenda ya kale kabisa ya Kihindu ilijulikana kama Vedanga. Inadaiwa kuwa idadi kubwa ya mifumo ya kalenda katika Mashariki ya Kati ya zama za kale ilitokana na kalenda za Kibabeli ambazo zinasemwa kuwa historia yake inaanzia tangu zama za chuma, zaidi ya karne 12 kabla ya kuzaliwa Isa ibn Maryam. Miongoni mwa mifumo hiyo ya kalenda ni pamoja na ule wa himaya ya Kiajemi ambao baadaye ulibadilika na kuzaa kalenda za Kizorosta na Kiyahudi. Ilhali mifumo mingi ya kalenda za Kimagharibi ziliibuka kutokana na kalenda za kale za Kigiriki zinazojulikana kama Hellenic calendar. Kalenda hiyo ya Kigiriki mifumo yake ndiyo iliyozaa kalenda ya kale ya Kirumi, na kalenda hiyo ya kale ya Kirumi ikafanyiwa mageuzi makubwa na Kaisari wa Rumi Julius Kaisari au Julius Caesar mnamo mwaka wa 46 BC, yani kabla ya kuzaliwa kwa Isa. Kalenda hiyo ikajulikana kama Julian Calendar na ilijikita katika kutumia mzunguko wa jua pekee kutambua siku na miezi ya mwaka. Hata hivyo, kalenda hiyo ilitumika hadi mwaka 1582 ilipofanyiwa marekebisho na Papa Gregory, Papa George wa 13. Kuanzia mwaka huo hadi sasa, kalenda ya Papa George ndiyo inayotumika kama kalenda ya kijua duniani na inajulikana kama Georgian calendar. Kutokana na hali hii, kalenda ya kijua inatazamwa kama kalenda ya Kikristo, hasa ikizingatiwa kuwa marekebisho yaliyofanywa na Papa George wa 13 yaliyohesabu mwaka aliyozaliwa Yesu kuwa ndio mwaka wa kwanza wa kalenda hiyo. Hivyo wengi miongoni mwa Waislamu hudhani kuwa hata kuhesabu mwaka kwa kutumia kalenda ya kijua ni sawa na kuunga mkono imani ya Kikristo. Wao huamini kuwa kalenda ya mwaka wa kimwezi ndiyo kalenda pekee ambayo Muislamu anapaswa kuitumia. Hata hivyo, historia inaonyesha kuwa kalenda ya mwandamo wa mwezi pia ilikuwapo miaka mingi hata kabla ya Islamu. Hii ndio maana tunafahamu hata tarehe na mwezi wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa kalenda hiyo ya mwandamo. Katika bara la Ulaya, kalenda ya aina hii inasemwa kuwa ilikuwa ikitumiwa katika eneo la Warren Field huko Scotland tangu miaka 8,000 kabla ya kuzaliwa Isa ibn Maryam. Kwa mujibu wa michoro iliyogunduliwa mapangoni huko Lascaux, kusini magharibi mwa Ufaransa, ilibainika kuwa kalenda ya mwandamo ilikuwa ikitumiwa tangu miaka 17,000 iliyopita. Wanahistoria pia wanafafanua kuwa wawindaji walianza kutumia mwezi kama kipimo cha wakati tangu zama za mawe za mwisho ambazo zilidumu kwa miaka 8,000 kuanzia mwaka 8,000 kutoka mwaka 12,000 BCE mpaka 8,000 BCE. Kalenda za mwezi mwandamo nazo hutofautiana katika maeneo mbalimbali. Mathalan, kuna tofauti katika kuainisha tarehe ya kwanza ya mwezi mwandamo. Katika utamaduni wa Kichina, tarehe ya kwanza huhesabika kuwa ni saa ambayo mwezi mpya hupatikana kwa mujibu wa majira ya mahala husika.
Katika kalenda ya Kihindu, tarehe ya kwanza ya mwezi mwandamo huhesabika kuwa ni siku inayofuata baada ya mwezi kuwa mkamilifu, Lailatul Badri. Yani wao huanza kuhesabu tarehe 14, yani mwezi 14 wao kwao ndio mwezi mosi. Katika kalenda ya Hijiria pamoja na ile ya Kiyahudi, mwezi mwandamo ndio huhesabiwa kuwa siku ya kwanza ya mwezi, yani mwezi unapoonekana ndio inahesabika kuwa ni mwezi, ni tarehe moja. Hapa kuna jambo la kufafanuliwa kidogo. Katika kalenda ya Kichina wao wanahesabu kwamba tarehe ya kwanza ya mwezi wanasema katika utamaduni wa Kichina tarehe ya kwanza huhesabika kuwa ni ile saa ambayo mwezi mpya hupatikana kwa mujibu wa majira ya mahala husika. Hii inaitwa new moon. New moon manake ni nini? New moon katika istilahi ya kinajimu, ya kiastronomy, maana yake ni wakati ambapo mwezi utafutika angani. Mara nyingi inakuwa ni manane ya usiku. Sawa na calculation za kiastronomy, unaweza kugundua kwamba new moon itakuwa saa ngapi. Kwa hiyo new moon maana yake ni mwezi umefutika kutoka angani, hauonekani tena. Hapo mwezi huo utakaa saa 18 kisha utaonekana tena ukiwa mwembamba mdogo, ndio unaonekana upya. Sasa Wachina wao ile saa ambapo mwezi unafutika, wao ndio wanahesabu tayari mwezi umeonekana. Bahati mbaya zaidi, wapo Waislamu wanaochukua kipimo hiki kuwa ndio kipimo chao cha mwezi mwandamo. Ndio maana unakuta watu wanafunga kabla mwezi haujaonekana, wakikwambia kwamba ulionekana Saudia, ulionekana sijui wapi, kwa sababu ya kupiga calculations za new moon. Lakini hiki si kipimo cha Kiislamu, ni kipimo cha Wachina. Wao new moon ikitokea, hata kama umeonekana haukuonekana, maadam new moon sawa na maeneo yale imepatikana, basi hiyo itakuwa ni tarehe ya kwanza ya mwezi. Lakini kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ya Hijiria, kipimo cha tarehe ni kuonekana kwa mwezi. Ndio maana hata mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwamba fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungulieni kwa kuonekana kwake na sio kuandama kwake. New moon inaweza ikaandama usiku wa manane kama saa 18 hizo zitaishia kabla ya jua kuzama, siku hiyo mwezi utaonekana. Lakini kama saa hizo 18 zitatokea baada ya jua kuzama, mwezi siku hiyo hautaonekana na utaonekana siku ya pili tena ukiwa uko juu kidogo. Hapo maana yake kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, ru'yatul hilal ndiyo kitu au ndio kipimo cha tarehe ya kwanza ya kuonekana kwa mwezi mpya. Nitaka nirekebishe hilo au nifafanue hilo kidogo. Kuna kalenda nyingi tu zinazotumia mwezi mwandamo. Miongoni mwazo ni pamoja na kalenda ya Wakanaani iliyotumika yapata miaka 1000 kabla ya kuzaliwa kwa Isa. Pia kalenda ya Wahaida, jamii iliyokuwa ikipatikana huko British Columbia nchini Canada miaka zaidi ya 1200 iliyopita. Pia kuna kalenda ya kabila la Ibo la huko Nigeria, kalenda ambayo mwaka wake una miezi 13 na mwezi wake una majuma 7 na kila juma lina siku 4. Siku hizo za juma la Kiibo, siku ya kwanza inaitwa Eke, siku ya pili inaitwa Ori, siku ya tatu inaitwa Afo na siku ya nne ambayo ni ya mwisho ya juma inaitwa Nkwo. Juma la mwisho la mwaka wa Kiibo huwa linaongezewa siku moja ya nyongeza, hivyo juma hilo huwa na siku 5. Siku hizo za juma la Kiibo zinasemwa kuwa zinahusiana na pembe 4 za dunia. Eke inaashiria mashariki, Ori ni si magharibi, Afo ni kaskazini na Ankwo inahusiana na kusini. Katika jamii ya Waibo kuna desturi pia ya kuwapa watoto majina yahusianayo na siku walizozaliwa. Kwa mfano hapa kwetu Uswahilini, mtoto wa kiume akizaliwa Ijumaa anaitwa Juma. Mtoto wa kike anayezaliwa Jumatatu ataitwa Tatu, wa Jumapili ataitwa Pili, Wa Jumanne ataitwa Mwanne kama ni mwanamke, lakini kama ni mwanaume ataitwa Jumanne. Na mtoto wa kiume ataitwa Mwatano anayezaliwa Jumatano. Mtoto anaye wa kiume akizaliwa Alhamisi ataitwa Hamisi, kama mwanamke ataitwa Mwanahamisi. Na anayezaliwa Jumamosi pia huitwa Mosi na kadhalika. Hayo ni mambo ya kawaida ambayo yanatumika kwa Waswahili. Siku hizi tu ndo tumeendelea, watu wanaanza kugugo majina ya Kiarabu, majina ya Kihindi, ya Kiajemi, na utasikia watoto wanaitwa majina hayo. Lakini wenzetu zamani, Tatu, Mwasha, sijui Mwanahamisi, Mwanne, Mwatano na kadhalika. Kama tabia hiyo inayopatikana katika Waswahili, basi miongoni mwa Waibo pia wanayo desturi hiyo ya kuwapa majina watoto wao kwa mujibu wa siku waliozaliwa. Kwa mfano, binti anayezaliwa katika siku ya Eke ambayo ni siku ya kwanza anaitwa Mgebeke, na binti anayezaliwa siku ya Orie huitwa Mgborie. Mvulana anayezaliwa siku ya Orie huitwa Okori. Miongoni mwa Waibo maarufu waliozaliwa katika siku hii ya Okori, siku ya Orie ni pamoja na muigizaji anaitwa Okorie Chukwu na msanii wa muziki anaitwa Okorie Johnson. Hawa wana maana wamezaliwa siku ya Ori. Mvulana anayezaliwa siku ya mwisho wa juma ambayo inaitwa Nkwo huitwa Nwankwo, kama ilivyo kwa mwanasoka maarufu wa zamani wa Kiibo Nwankwo Kanu. Baadhi ya jamii za Kiigbo ziliwahi kufanya marekebisho juu ya kalenda hii ili iwe na miezi 12 ilingane na kalenda za kisasa za dunia. Kalenda nyingine ya mwezi mwandamo ni ile ya Kiyoruba ijulikanayo kama Kojoda. Kalenda hii ndiyo kalenda ya jadi kwa jamii zote za Wayoruba zilizotapakaa kutoka kusini magharibi na kaskazini mwa Nigeria hadi kusini mwa nchi ya Benin. Kiasili mwaka wa Kiyoruba pia ulikuwa na siku 364, miezi 13 na majuma 91 yenye siku 4 kila moja. Kwa mujibu wa wataalamu wa kihenga wa Kiyoruba, mwaka 2022 ulikuwa ni sawa na mwaka wa 10,064 katika tarehe ya Kiyoruba. Ina maana wao tarehe yao ina miaka 8,000 zaidi kuliko hii ya miladia. Siku nne za Kiyoruba zilijulikana kama Ojo Sango, Ojo Ifa, Ojo Ogun na Ojo Obatala. Kila siku ya kalenda hii ilibeba jina la mungu fulani katika upagani wa Kiyoruba, na ni kalenda iliyotumika na Wayoruba kwa ajili ya kutoa sadaka kwa Orisa. Orisa manake Mungu, Mungu wa siku husika. Baada ya kutawaliwa na wazungu kwa muda mrefu, Wayoruba wakaathiriwa na athari za kimagharibi, hivyo wakarekebisha kalenda yao hii ili iendane na ile ya Kigeorgia. Hivyo baadaye wakatambulisha mwaka wenye miezi 12 yenye majuma 52 yenye siku 77. Hivyo siku zao za juma zikawa ni Ojo Aiku ambayo ndio Jumapili, Ojo Aje ndio Jumatatu, Ojo Isegun ndio Jumanne, Ojoru Jumatano, Ojobo Alhamisi, Ojo Eti Ijumaa na Ojo Abameta ni Jumamosi. Na kila siku yao ilihusishwa na jambo fulani maalum la kijamii. Kalenda hii ya kimwandamo ambayo historia yake ni ya kale kuliko hata ile ya Hijiria, nayo ilibuniwa na kutumiwa na wapagani tu. Kwa hiyo kama unasema kwamba kalenda ya kijua ni ya wapagani, basi hata hizi za mwezi tunaona historia yake pia wapagani ndio waliozianzisha. Kalenda nyingine ya kipagani ambayo pia huamuliwa kwa miandamo ya mwezi ni ile ya upagani wa Kibantu itumiwayo na Waswahili hadi sasa. Kalenda hiyo ina athari kubwa za kalenda ya Kiislamu ya Hijiria. Ina miezi 12 inayojulikana kama mifungo. Tunaita mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano na kuendelea. Lakini inatofautiana na kalenda ya Hijiria katika mwanzo na mwisho wa mwaka. Katika kalenda hii ya Kibantu, mwaka wao huanzia mfungo mosi ambao ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Hijiria. Mfungo mosi unaendana na mwezi wa Shawwal.
ambao ni mwezi wa 10 wa kalenda ya Hijria. Baadhi ya wanahistoria wanadai kuwa huenda kalenda hii ilitokana na ile ile ya Hijri. Kalenda nyingine ya mwandamo ni ile ya Kiyahudi, Hebrew calendar, ambayo hutumiwa na wafuasi wa dini ya Kiyahudi. Kwa Kiebrania inaitwa Halua Halvri, ambayo hutumika kwa ajili ya shughuli za kidini na kutambua misimu kwa ajili ya kilimo na mavuno. Na hii ndio kalenda rasmi kwa ajili ya sikukuu za kitaifa nchini Israel. Kalenda hii pia inayo athari kubwa kutoka katika kalenda ya Kibabeli. Kalenda hii pia ilikuwa ikitumia mwandamo wa mwezi kuamua mwanzo wa mwezi mpya. Inayo miezi 12 yenye majuma 4. Majuma yake yana siku 7 ambazo majina yake yanashabihiana kabisa na yale yaliyomo katika kalenda ya Hijiria. Kabla ya kupelekwa utumwani huko Babeli, miezi ya kalenda yao ilitambuliwa kwa tarakimu zaidi kuliko majina. Katika kipindi kinachojulikana kama pre-exilic period, yani kipindi cha kabla ya uhamisho wao kwenda Babeli, ni miezi minne tu iliyokuwa ikijulikana kwa majina na ndiyo iliyotajwa katika kitabu chao, vitabu vyao vitakatifu. Nayo ni mwezi wa kwanza ulioitwa Aviv, ambao unapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 2. Pia soma Kumbukumbu la Taurati Kutoka 12 mstari wa 2, pia angalia Kumbukumbu la Taurati 16 mstari wa kwanza. Mwezi wa pili uliitwa Ziv. Tazama kitabu cha Wafalme sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa 37. Na mwezi wa saba ulioitwa Ethanim umetajwa katika Wafalme sura ya 8 mstari wa 2, na mwezi wa 8 ulioitwa Bul, tazama kitabu cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 38. Majina haya yote yaliaminika kuwa ni ya Kikanaani. Majina haya matatu ya mwisho yametajwa kuhusiana tu na ujenzi wa hekalu la kwanza la Wayahudi. Lakini baada ya kupelekwa utumwani huko Babeli, Wayahudi walianza kutumia majina ya Kibabeli kwa ajili ya miezi ya kalenda yao. Majina yao yalikuwa ni kama vile Nisan, Iyar, Tamuz, Elul, Tishri na Adar, ambayo hutumika pia katika kalenda za Kisiria zinazoaminika kuwa pia zilitokana na kalenda ya Kibabeli. Majina ya siku saba za juma katika kalenda ya Kiyahudi ni Yom Rishon, yani ndio Jumapili, Yom Sheni Jumatatu, Yom Shlishi Jumanne, Yom Revi Jumatano, Yom Hamishi Alhamisi, Yom Shishi Ijumaa na Yom Shabat Jumamosi. Majina haya yanashabihiana na yale ya juma la Kiarabu: Yom Sheni Yaumul Ithnain, Yom Shlishi Yaumu Thalithu, Yom Revi Yaumul Arbia, Yom Hamishi Yaumul Khamis, Yom Shabat Yaumu Sabti. Hapa inathibitika kwamba hata kalenda ya Hijiria inashabihiana na muundo ule ule wa kalenda ya Kiyahudi. Hii inabainisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutunga kalenda mpya, bali aliitambua kalenda aliyoikuta ikitumika na Waarabu. Pengine alirekebisha tu baadhi ya mambo muhimu katika matukio ya mwaka. Tangu zama za ujahili, Waarabu waliitumia kalenda ya mwezi mwandamo, na hata alipodhihiri Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye aliendelea kuitumia kalenda hiyo hiyo. Kilichofanywa na Islamu ni kuzuia baadhi ya desturi zilizokuwa zikifanywa na Waarabu juu ya miezi mitukufu. Tangu zamani katika kalenda ya Waarabu kulikuwepo na miezi iliyotambuliwa kuwa ni miezi mitukufu, ambapo katika miezi hiyo mapigano yaliharamishwa. Miezi minne ambayo iliharamishwa katika mapigano ilikuwa ni mwezi wa Rajabu, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Miezi hii ilikuwa ikiheshimiwa na Waarabu kabla hata ya ujio wa Islamu, na utukufu wa miezi hii ulikuja kuthibitishwa tu na Qur'an tukufu katika aya ya Suratu Tauba, ambapo Allah alisema inna adata shuhuri inda Allahi 12, inna adata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yauma khalqa samawati wal ardha, Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni 12 katika kitabu cha Allah tangu siku ilipoumbwa mbingu na ardhi. Minha arbaatun hurumun, miongoni mwa hiyo miezi kuna minne mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini madhubuti. Fala tudhulimu fihinna anfusakum, basi katika miezi hiyo msijidhulumu nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafatan, basi waueni washirikina kama vile wanavyowaueni nyinyi kwa ukamilifu tu. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na eleweni ya kwamba Allah ni yuko pamoja na wanaomwogopa. Surati Tauba aya ya 36. Aya hii inaonyesha ya kwamba watu walipovamiwa wakati wa miezi mitakatifu, maadui wa Uislamu walitumia katazo la miezi mitakatifu kuwavamia Waislamu, wakijua ya kwamba Waislamu wataheshimu miezi hiyo, hawatapigana. Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kuwaambia kwamba fala tudhulimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum, akawaambia msijidhulumu katika nafsi, wakiwavamieni watandikeni kama wanavyokutandikeni. Kwa mujibu wa maelezo ya wanahistoria ni kwamba katika miezi hii iliyoharamishwa kupigana, kuna wakati uvamizi ulifanyika na Waarabu wakalazimika kupigana katika miezi mitukufu zama hizo za kabla ya Uislamu. Wakati mwingine muda huu ulionekana mrefu kwao kusubiri pale tamaa ya kunyang'anya mali ilipowazidia. Hivyo kiongozi mmoja wa Banu Kinana aliyeitwa Al-Qalamas akafanya uamuzi wa kuahirisha miezi mitukufu. Uamuzi huo ukaitwa Nasii. Katika utaratibu wa Nasii wakafanya hila hii kwamba mwezi ulio mtakatifu wakaufanya kuwa ni wa kawaida, na mwezi wa kawaida uliofuatia basi wakautukufisha mwezi ule. Ni kwamba kama mwezi wa Dhulqada, tuseme kama mwezi wa Dhulqada au mwezi wa Muharram mtu amevamia, basi tunaamua kupambana, alafu ule utukufu wa mwezi wa Muharram tunauhamishia kwenye mwezi unaofuata. Hiyo ilikuwa ndio inaitwa Nasi, yani kuahirisha mwezi mtukufu au kuahirisha utukufu wa mwezi. Kwa mfano, ilikuwa imewakuta Ramadhani katika hali mbaya, mnaamua kula kwenye ule mwezi wa Ramadhani alafu mje kufunga mwezi wa Shawali. Sasa desturi hii ilipigwa marufuku na Allah kupitia Qur'an tukufu kwa kuwa iliharibu usalama wa maisha ambao ulihifadhiwa katika miezi hiyo. Allah anautaja utaratibu huu kuwa ni kufuru kubwa katika aya ifuatayo. Sema innaman nasi'u ziyadatu fil kufri wa yudhillu bihi alladhina kafaru yuhilluna amma asema innama nasi'u ziyadatun fil kufri, hakika kule kuahirisha miezi, utukufu wa miezi ni ziyadatun fil kufri, ni ziada ya kukufuru. Yudhillu bihi alladhina kafaru, kwa njia hiyo waliokufuru wanawapoteza watu. Wanasema yudhillunahu aman liyuwatti'u idatan ma harrama Allah, wanauhalalisha mwaka fulani au mwezi wanauhalalisha mwaka huu ili waweze kuharamisha mwaka ujao. Anasema zuyina lahum suu a'malihim wallahu la yahdi alqauma alkafirin, wamepambiwa na uovu wa matendo yao na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu waliokufuru. Sura ya 9 aya ya 37. Kwa hiyo kwa maneno haya kwamba yuhilunahu aman liyuwatti'u idatan ma harrama Allah, wanauhalalisha mwezi kwa mapigano mwaka huu ili waondoe ile desturi ambayo Allah ameiharamisha. Fayuhillu ma harrama Allah, ili baadaye wauharamishe ule ambao Allah ameuhalalisha au wauhalalishe ule ambao Allah ameuharamisha. Ni kwamba Mwezi fulani Allah ameufanya kuwa mwezi mtukufu, nyinyi mnaufanya usiwe mtukufu, mnaufanya kuwa wa kawaida, ili muje kuutukufisha mwezi wa kawaida baadaye. Kwa hali hii Mwenyezi Mungu ndo anasema zuyina lahum suu a'malihim, wamepambiwa na uovu wa matendo yao, na Mwenyezi Mungu hawaongozi makafiri. Ni ukweli ulio wazi kwamba Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote aliendelea kuitumia kalenda hiyo ya mwandamo ambayo ilitumika tangu zama za kabla ya Islam, ukiondoa marekebisho yaliyofanyika kuhusiana na suala la nasihi. Ikumbukwe kuwa kalenda ya Kiislamu tuitumiayo sasa kwa jina la Hijria haikuwapo katika zama za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama haikuwapo, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alitumia kalenda waliotumia wale wapagani? Je, tunasemaje? Tunaona kwamba kabla ya uwepo wa kalenda ya Hijria, kalenda iliyokuwapo haikuwa na utajo wa miaka kwa nambari, bali ilitajwa kulingana na matukio tu. Mathalan, mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mwaka 570 AD hautajwi kwa tarakimu katika historia, bali unatajwa kwa tukio kuu la mwaka huo, nalo ni lile la Abraha Ashram, liwali wa Yemen iliyokuwa jimbo la dola ya Ethiopia, alipovamia Maka akiwa na askari wenye tembo. Tukio hili linalotajwa katika Suratul Fil limeufanya mwaka huo kujulikana kama mwaka wa tembo, yani Amul Fil. Kwa mujibu wa mwanazuoni Abu Raihani Albiruni ni kwamba hata miaka 10 kabla ya Hijra haikuwa ikijulikana kwa nambari, bali ilitajwa kupitia matukio yaliyochukua nafasi katika maisha ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia ya Islamu. Ndio maana tunaona kuna miaka kama vile Amul Huzni, mwaka ule ambao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpoteza mke wake kipenzi na ami yake aliyekuwa mlezi wake mpenzi Hadhrat Bi Khadijatul Kubra radhiallahu anha alipoteza maisha katika mwaka huo, pamoja na mzee Abu Talib walipoteza maisha, na mwaka ule unajulikana kuwa ni Amul Huzni. Lakini pia kuna Amul Fath, mwaka wa ushindi ambapo Waislamu walipigana na kushinda vita, nadhani vita vya kwanza vile vya Badri. Lakini pia kuna Amul Widaa, mwaka ule aliohama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, wanauita Amul Widaa na kadhalika. Dhana ya uwepo wa kalenda ya Kiislamu inayotambua miaka kwa tarakimu iliibuka mwaka wa 17 Hijria, sawa na mwaka 638 AD. Hazrat Abu Musa Ash-Ash'ari radhiallahu anhu aliyekuwa amiri wa Basra baina ya mwaka 634 hadi 644 aliwahi kulalamika kutokana na kutokuwepo kwa miaka katika barua alizopokea kutoka ofisi ya khalifa wa pili Hadhrat Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Kwa hiyo akasema ilimuia vigumu kuamini kuwa agizo gani ni la zamani, agizo gani ni jipya, agizo gani la mwaka gani, tarehe tu labda mwezi fulani tarehe, lakini tarehe haijulikani mwaka gani. Hivyo malalamiko haya yalimfanya Hadhrat Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, alikuwa khalifa wakati huo, aone uhitaji wa uwepo wa kalenda itakayotambulisha miaka kwa ajili ya Waislamu. Ndipo baada ya kujadiliana na washauri wake ikakubalika kwamba mwaka wa kwanza wa tarehe ya Kiislamu uwe ni mwaka ambao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Hadhrat Uthman ibn Affan ndiye aliyependekeza kwamba mwezi wa Muharram uwe ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa kalenda hiyo, na mwezi huu pia ulikuwa ukihesabiwa kuwa ni mwezi wa kwanza hata katika kalenda za jadi za Waarabu. Ingawa tukio la Hijra lilifanyika baina ya mwezi wa Safar na Rabiul Awal, lakini kalenda ilirudishwa nyuma ili kutosumbua uhesabu wa miaka uliokwisha zoeleka na jamii ya Kiarabu. Na kwa ajili ya tukio la Hijra, Kalenda hii ikajulikana kama takwimul hijria, na kwa kuwa ilitegemea muandamo wa mwezi ikaitwa hijria kamaria, yani kalenda ya kihijri inayotegemea muandamo wa mwezi. Kutokana na kalenda hii kutumia muandamo wa mwezi, Waislamu wengi wakashika dhana hii kwamba ni mwaka wa muandamo wa mwezi tu ndio ulio halali kutambuliwa na Waislamu. Hawa bila shaka walifanya kosa kubwa katika ufahamu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Islam, hakuna uharamu wowote kutumia mzunguko wa jua kama njia ya kuhesabu tarehe na miaka. Qur'an tukufu imeweka wazi jambo hili pale Allah aliposema, huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazilan lita'lamu adada sinina wal hisaba, kwamba yeye Allah ndiye aliyefanya jua kuwa nuru, jua kuwa mwangaza na mwezi kuwa nuru, na akawekea mapito yake. Litaalamu adada sinina wal hisabu, ameweka mapito hayo ili muweze kufahamu idadi ya miaka na hesabu ya siku. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, hakuviumba hivyo Allah isipokuwa kwa haki. Yufasilu layat liqaumin yaqilun, Allah anafafanua ishara zake kwa watu wanao wenye akili. Sura Yunus sura ya 10 aya ya 6. Kwa mujibu wa aya hii ni kwamba mwezi na jua vyote ni nyenzo halali zifaazo kutumika kwa ajili ya kubaini idadi ya miaka na hesabu ya siku. Hivyo hakuna uharamu wowote katika kuutambua na kuutumia mwaka unaoamuriwa kwa mzunguko wa jua. Hivyo si dhambi kwa mtu kuhesabu mwaka mpya wa kalenda ya jua. Ni jambo la kushangaza kuwa hata wale wanaolaani matumizi ya jua katika kuhesabu mwaka, utawaona kwamba bado wanatumia saa ambazo zinaamuliwa kwa mzunguko wa jua, na wanatumia hata muda mbalimbali kwa kutambua kwa kutumia mzunguko wa jua. Kwa mujibu wa Qur'an tukufu, mwaka si lazima uamuliwe kwa miandamo ya mwezi, bali hata mabadiliko ya usiku na mchana yanafaa kutumika kama nyenzo ya kuhesabu miaka. Allah anatangaza kupitia Qur'an tukufu ya kwamba waja'alna laila wan-nahara ayataini, kwamba tumeifanya usiku na mchana kuwa ishara mbili. Kwa hiyo usiku na mchana vinapatikanaje? Vinapatikana kwa kuzama na kuchomoza kwa jua, ndio tunapata usiku na mchana. Na Mwenyezi Mungu ametaja vitu hivyo kuwa ni ishara mbili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka duniani. Na akaendelea kusema kwamba famahauna ayata laili waja'alna ayata nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada sinina walhisaba wa kullan fasalnahu tafsila, kwamba kisha tumeifuta ishara ya usiku na tukaifanya ishara ya mchana iangazayo, ili mtafute fadhili itokayo kwa Mola wenu na mpate kujua idadi ya miaka na hesabu. Na kila kitu tumekieleza waziwazi. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hata kama bila kuangalia mwezi, hata kama bila kule kuibuka tu kwa usiku na mchana. Kwa hiyo tukihesabu muda wa siku 365 umefika, inayofuata ni mwaka mpya, na unaruhusiwa kumpa mtu kheri ya mwaka mpya kama tulivyopeana juzi kwa mkia, majuzi kwa mkia juzi. La ajabu ni kwamba hata katika kubaini nyakati mbalimbali za sala, kufunga swaumu na kufungulia swaumu, matumizi ya nyendo za jua yamesisitizwa. Tunasoma katika Qur'an tukufu juu ya nyakati za sala. Allah anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajr inna qur'ana alfajr kana mashhuda, kwamba simamisha sala wakati wa mapinduko ya jua hadi katika giza la usiku, Na kusoma Qur'ani wakati wa alfajiri, kwa sababu Qur'ani ya wakati wa alfajiri ni jambo linalokubaliwa sana. Sura Bani Israil aya ya 79. Neno duluki shams wataalamu wamelichambua. Duluk ni jamu ya dalk au dalaka. Dalaka manake ni kupinduka. Kwa hiyo duluki shamsi ni mapinduko ya jua, na tunasoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali la asri pale kivuli cha jua cha mwili wake kilipokuwa sawa na urefu wa mwili wake, yani kivuli chake kilipofanana na urefu wa mwili wake ilikuwa ni la asri, au jua lilipobadilika na kuwa la njano ilikuwa ni wakati wa la asri. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alitumia jua kupima wakati, na ni maagizo yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusiana na wakati wa kufuturu. Matumizi ya mwenendo wa jua ni mojawapo ya kipimo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza kitumike kwa ajili ya kubaini muda huo wa kufuturu. Anasema katika hadithi inayosema, idha aqbala lailu wa adbara naharu wa ghabati shamsu faqad aftara swaimun, kwamba inapokaribia usiku, unapokabili usiku na mchana unapoondoka, wa ghabati shamsu, na jua linapozama, faqad aftara swaimun, bila shaka ni wakati wa kufuturu mfungaji. Sahihu al-Bukhari, kitabu Saum, babu mata yahilu fatra swaimu. Haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunaona Waislamu pia wale wenye utambuzi wao waliandaa na kulikuwapo na kalenda zilizotumia mzunguko wa jua. Kalenda za kijua za Kiislamu zinazojulikana kama Hijria Shamsia nyingi tu zilitumika. Hii ni kalenda ya Kiislamu iliyotumika kufuata mzunguko wa jua, na katika baadhi ya nchi zinatumika hadi sasa, kwa mfano Iran na Afghanistan. Bunge la Iran mnamo Februari 21 mwaka 1911 liliipitisha kalenda ya kijua ya Hijiria kuwa ndio kalenda rasmi ya kitaifa. Kalenda hiyo inajulikana kama Jalali kalenda au Takwimul Jalali, ambayo ilibuniwa katika utawala wa Jalaluddin Malik Shah wa kwanza wa himaya ya Seljuk. Himaya ya Seljuk ilianza kuitumia kalenda hiyo mnamo mwaka 1079 kwa amri ya mfalme Jalaluddin Shah wa kwanza. Kalenda hiyo ikaitwa kwa jina lake Takwimul Jalali au Jalali kalenda kama inavyojulikana katika wanahistoria wa Magharibi. Na hiyo imeitwa hivyo kama ile ya Julius Kaisari ikaitwa Julian kalenda, ya Papa George wa 13 ikaitwa Georgian kalenda, na hii pia ikaitwa Jalali kalenda. Kalenda ya Jalali ilitokana na marekebisho yaliyofanywa na Jalaluddin Shah katika kalenda ya kale ya Kiajemi. Kalenda hiyo ya kale ya Kiajemi inasemekana kuwa ni miongoni mwa kalenda kongwe zaidi duniani ambayo ilitumia hesabu za kinajimu za mwenendo wa jua na kuamua tarehe, miezi na miaka. Katika kalenda hiyo ya Kiajemi, majina ya miezi 12 yalitokana na majina ya nyota 12 za kinajimu. Zile Akrabu, Virgo, Mapacha, sijui nini, ndio zile 12 wao ndio wakageuza majina ya miezi. Kalenda hiyo ilifanyiwa marekebisho mwezi Machi mwaka 1925 chini ya utawala wa mwanzo wa nasabu ya Pahlavi. Ni wakati huo ndipo majina ya kale ya Kiajemi yalipoondolewa katika kalenda hiyo na mahala pake kuchukuliwa na majina ya Kiarabu. Tarehe ya mwanzo ya kalenda hii ikaamuliwa iwe ni hijra ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hapo ndipo kalenda hii ikatambuliwa kuwa ni Hijria Kamaria, Hijria Shamsia, yani kalenda inayotumia mzunguko wa jua, lakini ni kalenda ya Hijri. Ilipofika mwaka 1975, wataalamu wa historia ya kale ya Iran walibaini kuwa kalenda hiyo ilikuwa ikitumika tangu katika Irani ya kale. Hivyo himaya ya Shah Pahlavi, kutokana na maagizo ya mfalme wa zama hizo Muhammad Reza Shah Pahlavi, ilibadili asili ya kalenda hiyo na kuufanya mwaka ambao Koreshi Mkuu Cyrus the Great alipotawala mwaka 500 kabla ya Ukristo kuwa ndio mwaka wa kwanza wa kalenda hiyo. Hivyo wanasema by overnight, usiku mmoja tu tarehe ya Wairani ikabadilika kutoka mwaka 1354 Hijiria Shamsia hadi kuwa mwaka 2534. Lakini mabadiliko haya yalidumu kwa miaka 4 tu hadi pale Ayatollah Khomeini alipoongoza mapinduzi ya Iran mwaka 1979. Utawala wa Kiislamu wa Maayatollah ulirejesha kalenda ile ile ya mwaka 1911 ya Hijiria Shamsia inayotumika hadi sasa. Kalenda hiyo ya Jalali pia inatumika nchini Afghanistan tangu mwaka 1922, ingawa inatofautiana kwa majina ya miezi, kwa maana mfumo walioutumia wa Afghanistan walitumia majina yale yale ya zamani ya nyota za kinajimu katika miezi 12 ya kalenda hiyo. Ndio maana hata mapinduzi ya Afghanistan ya mwaka 1978 yaliyofanyika mwezi wa pili wa kalenda hiyo yanajulikana kama Intiqabi Thauri, yani Saur Revolution. Thauri ni nyota ya pili ambayo ni ng'ombe. Hivyo kwa mujibu wa kalenda ya kijua ya Kiislamu, mwaka 2023 ni sawa na mwaka 1402 Hijiria Shamsia, wakati ambapo kwa mwaka wa kimwandamo mwaka 2023 unakutana na mwaka 1444 Hijiria Kamaria. Kalenda ya kisasa zaidi iliyoboreshwa ya Kiislamu inayofuata mwenendo wa jua ni ile iliyobuniwa na khalifa wa pili wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu. Alichofanya khalifa huyo wa Masihi aliyeahidiwa ni kuweka majina ya miezi kulingana na matukio yaliyotokea katika maisha ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana katika kalenda hii ya Hijiria Kamaria, miezi kama Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Safari, sijui wanasema Jamadul Awali, Jamadu Thani, ni majina ya nyakati mbalimbali. Jamadu manake ni wakati wa ukavu. Kwa hiyo Jamadul Awali na Jamadu Thani ni mwezi wa ukavu wa kwanza, mwezi wa ukavu wa pili. Safari ni mwezi ule ambao mimea inakosa rutuba mpaka inapata unjano njano fulani, wakaita Safar, au wakati ambapo watu wana struggle, joto linakuwa kali, wakaita Safar. Jamaa ile Dhulqada ni ule wakati ambao watu hawawezi kusafiri, wanalazimika kutulia mahala pamoja na vitu kama hivyo. Rabiul Awal, Rabiul Thani ni majira ya spring, ndio kiangazi wanaita, sijui kiangazi. Ndio wametoa hayo majina kwa mujibu wa jiografia ya wakati ule. Ndio maana hata mwezi wa Ramadhan unaitwa ni mwezi wa ukame mkali. Hivyo katika kalenda ambayo Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad aliibuni, ambayo inatumika hadi sasa kama kalenda rasmi ya Kiislamu inayotumia jua katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, inaanzia katika mwaka ule ule ambao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo hii ndio kalenda rasmi ya Hijria Shamsia ya Kiislamu, na jina la kila mwezi katika kalenda hiyo limetokana na matukio muhimu yaliyotokea tukio muhimu lililotokea katika mwezi huo katika historia ya Islamu. Miezi ya kalenda hiyo ni kama ifuatavyo. Mwezi wa kwanza ambao hawa watu wanaita Januari, kwa Kiislamu tunaita Sulh, ni mwezi wa Sulh, na jina hili limetokana na mkataba wa amani wa Hudaibia ambao ni mkataba wa sulh uliofanywa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Makuraishi wa Maka mnamo mwezi Januari mwaka 628 AD. Lakini vile vile mwezi wa pili unaitwa mwezi wa Tabligh. Badala ya kuitwa Februari sisi tunaita Tabligh. Kwa Kwa hiyo leo tunasema tarehe 2 Januari, sisi tunasema tarehe 2 Sulhu. Leo Sulhu 2, sio Januari 2, ni Sulhu 2 kwa mwezi wa jua, na ni mwaka mpya wa jua, mwaka 1402. Tablighi ni jina linalotokana na tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mahubiri ya kwanza hadharani. Ile siku aliyowaita watu mbalimbali akawakusanya, akawaambia, je, nikiwaambia kwenye kilima hiki kuna jeshi linakuja kuwavamia mtaamini? Wasema tutaamini tu, we hujawahi kuongopa. Akauliza maswali mengi, mwisho akawaambia, jamani, basi nawaambieni mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, je, mtaamini? Watu wote wakakaa kimya, kwa maana ya kwamba hajawahi kuongopa, jambo lilowapa gumu. Ndipo Abu Lahabi akasema, tabalaka, uangamizi, umetuitia mambo ya gani? Lile tukio lilitokea mwezi Februari, na hivyo ni mwezi wa kwanza wa tabligh, kwamba kufikisha ujumbe, ambapo mtume aliambiwa balighu ma unzila ilaika min rabbika, fikisha yale uliofikishiwa. Na mahala pengine akaambia waandhiru ashiratakal akrabin, waonye ndugu, wahubirie wa ndugu zako wa karibu. Basi alikusanya ndugu zake na akawaandalia chakula kizuri na kuanza kuwahubiria. Hiyo siku ya tablighi ya kwanza iliyofanywa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanywa mwezi Februari, na hivyo mwezi Februari sisi tunauita mwezi wa tablighi. Mwezi wa tatu ambao wenzetu wanauita Machi, sisi tunaita Aman, na jina hili linatokana na tukio la mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa msamaha kwa maadui wa Islam walioshindwa katika ile Fathi Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikumbukwe kwamba aliishinda Makka katika mwezi wa 12, na zile purukushani na kuunda utawala na nini, mpaka ilivyofika mwezi Machi, baadhi ya watu walikuwa na haha kukimbia, wengine wanaishi kwa shida, wanaishi kwa vitisho, yani hawana amani. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitisha kikao na kuwapa msamaha watu wote wale waliokuwa wakihofu usalama wao kutokana na uadui walioufanya dhidi ya Islam. Hata wengine waliokimbia wakarudi, wengine wanauliza na mimi nimesamehewa, ambie bwana umesamehewa, warudini. Kwa hiyo na wakaahidiwa ulinzi kwamba mtu asiwasumbue, mtu asiwaletee zogo lolote. Hiyo mwezi wa Machi tunauita mwezi wa amani kwa sababu ya ulinzi wa amani uliofanywa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huo. Mwezi wa nne ambao wenzetu wanaoita April, sisi tunauita mwezi wa Shahadat. Jina la Shahadat linatokana na tukio la kuuawa kwa masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wataalamu wa Qur'an tukufu. Baadhi yao walikuwa ni mahafidh ambao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba 70 kwenda kufundisha Qur'ani katika kabila la Banu Amir kutokana na maombi ya kiongozi wa kabila hilo Abu Bara Amir ibn Malik. Lakini kumbe mtu huyo alikuwa ni mwongo, mnafiki, alifanya hila na Waislamu wale walipokwenda kule wakakamatwa na kuuawa. Tukio hili likapelekea kuanzishwa kwa vita vya Bir Mauna ambalo lilikuwa ni tukio la mwezi April mwaka 625. Na hivi mwezi ule wa 4 April sisi tunauita mwezi wa Shahadat. Mwezi wa tano ambao wanauita Mei, sisi tunaita mwezi wa Hijra. Ni jina linalorejea tukio la kuhama kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka hadi Madina. Ikumbukwe kwamba mchakato wa hijra ulianza mnamo mwezi Mei na mchakato ulikuja kukamilika mnamo mwezi Julai mwaka 622. Kwa hiyo mwezi Mei unapofika, sisi hatuiti Mei, tunaita hijra. Mwezi wa sita ambao wenzetu wanaita Juni, sisi tunaita mwezi wa Ihsan. Ni jina linaloashiria wema ulioonyeshwa baina ya Waislamu katika vita ile ambapo Waislamu walikuwa, mtu anapewa maji anasema mpelekee mwenzangu, ule akiwa anasikia mwenzie analia maji anapeleka, yani watu wanavyohurumiana mpaka yule aliyetoa mara ya kwanza anakuwa amekufa na wa mwisho anakutwa amefariki. Ile ihsani ya Waislamu ikawafanya baadhi yao wapoteze maisha kwa ajili ya kumfanyia ihsani ndugu yake. Mwezi hii hayo matukio Yalitokea katika mwezi Juni, na hivyo mwezi ule tunaita mwezi wa Ihsan. Mwezi wa saba wanaita Julai, tunaita mwezi wa Wafaa. Hili ni jina linaloashiria hali ya utii na juhudi kubwa ya kujitolea iliyofanywa na Waislamu katika vita vya Ghazwat Riqa, ambapo Waislamu walijitolea kwa hali na mali kutekeleza maagizo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitembea kwa mguu umbali mrefu katika jua kali la jangwani. Baadhi yao walilazimika kufunga matambara miguuni mwao kutokana na hata viatu vyao kushika joto la jangwani, lakini hawakurudi nyuma, walihakikisha wanatekeleza agizo la mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupambana katika vita hivyo. Kwa hiyo kutokana na ile wafaa, na Mwenyezi Mungu asema ufi biahadi, ufi biahadikum, ufi ndio wafaa, kutimiza ahadi kwa kujitolea. Mwezi ule ukaitwa mwezi wa wafaa. Mwezi wa dhuhur huu unaashiria mwezi ule ambapo Waislamu walijitokeza sasa hadharani na kuhubiri imani yao kwa nguvu kubwa wakiwa Maka. Kuna wakati unajua Waislamu walikuwa wamebanwa, sijui hawaruhusiwi kuhubiri, mpaka alipojiungaga Hadhrat Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaleta nguvu kubwa kwa Uislamu, na Waislamu sasa wakatoka kidedea wakaanza kuhubiri huku na kule. Mwezi huo matukio hayo yalitokea katika mwezi wa 8, mwezi wa August, wenyewe wanaita August, tunaita mwezi wa Dhuhur. Huu ni mwezi wa kudhihirika kwa Waislamu. Mwezi wa 9 ambao wanaita Septemba, sisi tunauita Tabuk kwa sababu ni jina linalokumbusha tukio la vita vya Tabuk vilivyotokea mwishoni mwa mwezi Septemba. Vilianza mwishoni mwa mwezi Septemba hadi mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka 630. Halafu kuna mwezi wa 10 unaitwa Ikha. Ikha ni kurejea tukio la kuunganisha udugu baina ya Muhajirina na Ansar lililofanyika mwezi Oktoba mwaka 622. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia kule Madina pamoja na wale Muhajirina, wale Muhajirina waliacha nyumbani kwao kila kitu, wakaondoka wao, wengine walinyang'anywa mpaka wake. Kwa hiyo walipofika Madina, ndugu zao waliwapokea wale Answari. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alianzisha utaratibu unaitwa Ikha, yani kuunda udugu baina ya watu wa Answari na Muhajirina. Kwa hiyo mtu fulani akapewa ndugu yake fulani. La ajabu ni kwamba baadhi ya ndugu waliopewa udugu huo, mmoja mwenye wake wawili au watatu aliacha mke mmoja ili aolewe na ndugu yake Muhajirina aliyenyang'anywa wake. Wengine walipeana mashamba. Yani udugu ulikuwa kiasi hiki kwamba mpaka ikadhaniwa kwamba wanaweza kurithi. Kwa hiyo mwezi huo, hili ni tukio kubwa katika historia ambapo wanahistoria wanasema hakujawahi kutokea udugu wa uaminifu kama huu uliofanywa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukio lilitokea mwezi Oktoba, hivyo mwezi huo tunauita Ikha. Ilikuwa Oktoba mwaka 622. Mwezi wa 11, mwezi huu unaitwa Nubuwa, yani mwezi wa unabii, mwezi wa utume. Ndio mwezi ambao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume rasmi. Ile siku alipojiwa na Jibril na kukabidhiwa utume ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 610. Na mwezi wa 12 unaitwa Fateh, jina ambalo linarejea tukio la ushindi wa Maka ambapo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na jeshi la askari 10,000 alipoiteka Maka. Ilikuwa mwezi wa Disemba mwaka 629 wa kalenda ya miladia. Hii ndio mwaka wa Kiislamu unaotegemea au unaotumia mzunguko wa jua. Kwa hivyo kudanganyana kwamba eti Waislamu hutumia tu mwezi wa mwandamo na kwamba mwezi wa jua ni wa kishirikina, huu ni uongo ulio dhahir, na kwamba anayezungumza hivyo hana elimu yoyote juu ya nyakati wala hiyo miezi anayozungumzia. Bila shaka tumeona ya kwamba hata hiyo miezi inayotajwa kuwa ndio miezi ya mwandamo pia ilianzishwa na wapagani na waliitumia wapagani, na mpaka leo wapo wapagani wanatumia miezi hiyo ya kuandama. Sasa tunasemaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jua na mwezi vyote vinafaa kutumika kama njia ya kujua idadi ya miaka. Kwa hivyo ni halali kabisa kumwambia mtu heri ya mwaka mpya. Kama unasema majina yanakuwa ya miungu yao, si lazima uite mwezi kwa jina yao.
Wao ndio wamepanga hiyo miezi, wana majina yao, Januari, Februari, sawa, inawarejea miungu yao, lakini je, sio mwaka? Ni sawa sawa tu na Nabii Isa ibn Maryam. Kuna watu wanamuita Mungu. Je, sisi tunamtambua yeye kama Mungu? Sisi tunamuita mtume. Je, hatumuheshimu Nabii Isa kwa sababu tu kuna watu wanamuita Mungu? Nasema huyu nani bwana, kwa sababu kuna watu wanamuita Mungu. Hapana, wanaomuita Mungu na wamuite Mungu. Sisi tunamuita nabii wa Mwenyezi Mungu na tunampa heshima yake. Kwa hiyo kwamba mwezi fulani umepewa jina la Mungu fulani, hiyo si haituhusu, bali tunachojua ni kwamba kweli muda umepinduka na mwaka mpya umeingia. Bila ya kujali mwezi huo wanauhitaji, sisi tunaweza tukatumia majina yetu ya Kiislamu, lakini tutapeana kheri za mwaka mpya. Kwa hivyo hakuna uharamu wowote watu kutakiana kheri ya mwaka mpya. Hizi ni chuki zisizo na sababu. Watu wamekosa mahala pa kuwashawishi watu kuwafuata, basi wanaamua kupandikiza chuki baina yao na watu wengine, ilhali hao hao watu wenyewe ikifika tarehe 25, 26, 27 ya miezi hiyo hiyo wanayoisema ya kitwaghuti, wanaanza kuombaomba hela kwa ajili ya walimu wa madrasa, wanaomba hela kwa ajili ya sijui sadaka mbalimbali. Mwisho wa mwezi huu jamani, mmepokea? Mbona msemi huu mwezi wa kitwaghuti? Kwa nini hampeani hizo tarehe kwa mwezi wa mwandamo, kwamba mwezi 29 ndio mwanze kuombana hela? Huwezi kupingana na mambo ambayo dunia imesha kutamalaki humo, kwamba haya ni mambo ya kijiografia na muda wala asr innal insana lafi khusr. Muda unapokwenda huwezi kushindana nao. Ukishindana na muda wewe uko kwenye hasara tu. Mwezi umebadilika, mwaka umebadilika, tarehe imebadilika, wewe unang'ang'ana kwamba hakuna mwaka mpya hapa. Ndugu zangu, kwanza kusherehekea mwaka si miongoni mwa sherehe za Kiislamu. Mwaka ni wakati tu. Wapagani ndio wanaosherekeaga miaka kubadilika miaka, lakini Waislamu tunaambiwa wala asri innal insan lafi khusr. Kadiri muda unavyokwenda mwanadamu lazima ajione yuko katika hasara. Ila alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale wanaoamini na kutenda mema. Ndio maana wakati wa kuingia mwaka mpya wowote, uwe mwaka huu wa jua au mwaka wa kimwandamo, tunatakiwa kufanya ibada sana. Ndio maana kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani Hadhrat Khalifatul Masihi wa tano ayadahu Allahu Taala binasrihi al-Aziz alitoa agizo kwa Waahmadiyya wote dunia nzima, siku ya kubadilika kupinduka kwa mwaka, wafanye sala, wafanye maombi, wamswalie sana mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika na kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kumtii zaidi amri zake katika mwaka ujao. Na alisema ujumbe, wakati duniani watu wamezama katika pombe na ulevi mbalimbali wakisherehekea kupinduka kwa mwaka, sisi tujikite katika kumwomba Mungu atuwezeshe kuendelea kutii amri zake katika mwaka ujao. Kwa hali hii alitutakia sote kheri ya mwaka mpya. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.